Now you are seeing askari shooting using live bullets kwa protesters. Honestly speaking, police brutality, unaua watoto wenu. Sisi we were fighting for you. We were not fighting against the government. Wewe kama askari jiulize, you shot someone hapa kwa barabara, mtoto wako ako kwako, wewe unafurahia. Do you think wewe utaishi vizuri na watoto wengine unaendelea kuua? Imagine we were fighting for a country yenye iko accountable na ile resources tunawapea. National cake should be distributed equally. We were fighting for indiscipline ya tumeona huko bunge. Tumelichagua wabunge, wengine ni gambling. Si mumesikia? Mambo ya gambling, wao wenyewe ndio wako na hizo betting farms and we know them. We were protesting against such mtu tumechagua aenda to represent, not to represent his interest. So I'm saying this, Mr. Mwalimu, oh, okay. I don't want to answer you because you are a language. Anyway, I'm saying this. Yeah? I'm saying this. Sasa, nataka kuambia Mr. President. Mr. President, June 25 is here again. Please don't make a mistake. Tena, ukisoma finance bill yako, make sure umefanya proper public participation. Hatutaki tena turudi kwa bunge. Si mnajua? Kwani hii bunge imechange mahali ilikuwa? Tutatokea tena if utaleta tena zile taxes zenye si friendly kwetu. Weka taxes zenye ni friendly na utuambie pesa tunalipa taxes inafanya kazi. That's not your money, Mr. President. Mr. President is warning us. How can you warn your bosses? We elected you. You are our slave. You work for us. Not wewe unatuwarn. Sisi ndio tunafaa kukuwarn because pesa yetu inapotea, si ndio? Otherwise, thank you.
Thank you very much. Kindly tuchukue dakika mbili mbili. Pita haraka haraka. Namba tatu.
Bunge power. Bunge power. Today's topic is a very serious topic. And me being one of those who were.